Solidarity forever, for the union makes us strong.
Kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, walimu wa Kenya wamekuwa chini ya mpango wa Aon Minet, na hii kampuni imesaidia walimu vizuri sana. Tunasikitika sana wakati ambapo serikali kupitia kwa tume ya kuajiri walimu inataka kubadilisha huo mpango na kutoa walimu katika Aon Minet na kuwaingiza katika halmashauri ya afya ya jamii ile ambayo tunaita SHA.
Hiyo tunakataa.
Sisi kama walimu hatupendi.
Hatutaki.
Tumeona SHA ikikumbwa na matatizo mengi, na sisi tumeona Minet ikikabiliana na mambo ya walimu kwa urahisi sana.
Hatutaki hiyo kitu.
Kwanza Minet ina uwezo wa kushughulikia walimu wote.
Yes.
Hakuna wakati ambapo walimu wameshindwa kushughulikiwa kwa hali yao ya afya chini ya Minet. Tunaona kuwa SHA kwa sababu inashughulikia Wakenya wote, itakuwa vigumu sana kuingiza walimu katika huo mpango. Sababu ya pili ni kuwa SHA, Minet imekuwa na mpango mzuri wa kupeleka walimu wetu kwa matibabu zaidi huko ng'ambo, na hakuna mwalimu ambaye amepatwa na shida hiyo. Zaidi ya hayo, walimu wetu wanapokufa, familia zao huwa zinapewa ruzuku ile inaitwa last expense, pesa ambayo inasaidia kuomboleza wakati ambapo walimu wetu wamefanya nini, wamepatwa na msiba. Tunafikiria kuwa SHA haitafanya jambo hilo, na sisi hatuko tayari kama walimu kuondolewa kutoka Minet na kupelekwa katika mpango wa SHA.
Tumeona kwamba serikali haiko serious kwa mambo ya capitation of schools. The whole of term 3 they have been asking for data verification. Up to now, so many schools have not received capitation. Schools have closed with a lot of debts, and we are not happy as a union. We are seeing our heads getting stress out of this exercise. The Ministry of Education must come clear and tell us if they are not ready to fund our schools, let the parents fund the schools. Next year we are not going to entertain this. I'm sure this one has been at tricks to avoid funding of schools. And we are already aware that so far many schools are having a lot of debts, are having court cases with suppliers. And as for the second schools which are having KCSE, many of them have even failed to get lab materials for practical subjects. We are appealing to the government to honor their pledge of funding schools before the end of this year.
The leadership is ordained by God. I'm so much delighted today that I'll be at the helm of Bungoma County to serve our teachers diligently the way we have been doing. I want to assure our teachers Bungoma County that at no time you'll see a vacuum in our leadership. We are there to serve you at all time, any time you call upon us.
We shall never be divided, for the union makes us strong.